Chini. Tayari shida yako nimeiona. Umekosea masharti.
Ni unaweza nisaidia aje mganga?
Kuna dawa nitakupatia ingine, na usije ukakosea.
Ndio. Sawa, sitakosea masharti.
Hiyo dawa utakuwa unaweka kwa pochi lako, unaweka kwa mfuko wako wa kinyasa ama nguo yoyote.
Ndio.
Ukitoka tu nje hivi iko kwa mfuko wako. Ukitoka tu nje iko kwa mfuko wako, na usije ukakosea tena.
Wala sitakosea tena.
Chukua hii, weka kwa mfuko wako. Ukitoka tu nje hivi ikuwe iko kwa mfuko.
Ndio. Sawa. Imeisha hiyo mganga.
Unaweza enda.
Kaka. Samahani. Mambo.
Poa.
Uko aje?
Poa.
Oh, by the way unaitwa?
Naitwa Peter.
Peter.
Yeah.
Okay. Unaishi?
Naishi hapa juu tu.
Hapo juu. Naishi naye?
Naishi peke yangu.
Peke yako. Okay, unaweza nisaidia namba yako?
Sawa. Alafu saa 2 ikipita mimi huwanga sipokei simu.
Okay, alafu kwa nakwambia kuna kitu nataka nikwambie.
Sawa, hakuna shida, unaweza niambia.
Utakasirika? Okay. Unajua kuna venye nakuona nimekumind as in nakupenda.
Sawa, tutaongea kwa simu.
Sawa basi.
Haya.
Kwani leo vipi? Mbona namuona mshikaji ameingia tu kinyonge?
Leo kumeendaje? Mimi anashangaza mimi.
Eh, najua sasa ingekuwa vitu vya kukumbatiana bana.
Leo kushakauka leo.
Ishakauka.
Wasema
Inaonekana ishakauka kweli.
sasa akikaukiwa, sasa sisi sasa tutafanya nini? Kama yeye mwenyewe anakaukiwa.
Na yule ndo komanda yule.
Ndo komanda kwa hizi shughuli.
Eh. Eh.
Eh, bana.
Ah, sielewi lakini.
Ama wasemaje?
Ah, lakini labda anaitisha labda date ya kuja hiyo.
Hmm?
Ah.
Hamna kitu, tushamzoea yule, angekuwa shairi achana nini?
Eh.
Ashafanya vitu vyake pale. Mm. Ingekuwa shaingia naye pale.
Ah, bado asubuhi, bado asubuhi.
Bado masaa.
Bado asubuhi. Wewe tulie, wewe tegea.
Unaona? Ai, lakini juzi aliingia na mali safi.
Lini?
Juzi wewe kuwa safi.
Ya wapi hiyo?
Hata simuelewi. Ona pale kwa nani pale kona pale. Kuna msichana pale alikuja juzi.
Ule Mwarabu hivi.
Eh, kumbe mjua. Huyo huyo sasa.
Si mimi muona anapita pita ile.
Anaelea hayo machimbo hapo.
Hey, nakwambia huyo mzee.
Eh. Au mzee atawamaliza.
Ama tumfuate hata sisi tufanye watu wetu.
Yule yule.
Eh, hiyo hiyo hiyo.
Kwani iko nini?
Hiyo idea ni nzuri.
Eh? Siku zote.
Sawa, nakuja tu sahi sahi. Haya.
Wa mali. Yaani udogo.
Udo kama mganga.
Huyu si nimemwambia huyu si hivi hivi, huyu si hivi hivi.
Ah, aisa.
Sasa sikizeni ndani huyo kelele.
Huyu kama ni ndumba.
Mm.
Ah, yuko vizuri. Yuko vizuri.
Tumfuate, tumfuate.
Ah, mimi nitaongea naye.
Mimi nitamfuata hata
Ah, pia mimi nitamfuata.
Lile akitoka.
nisipoongea naye. Lazima anionyeshe mahali tutachukua hiyo ndumba.
Akitoka lazima mwambie niachie kidogo.
Eh? Wa?
Anipeleke kule kwa mtaalamu wake huyo. Ako vizuri. Mimi mwaka huu ni wapi? Ni wapi? Ni wapi? Bado.
Hujafanya.
Mazee ukimpata mara. Yaani hata sijui niliumbika vipi. Hawataki.
Viungo viliumbwa vibaya.
Ah, ya.
Kila siku bana, kila siku. Alafu demu lenyewe.
Bonge.
Mshaliona?
Yuko vizuri, yuko
Mshaliona?
Wasema.
vizuri.
Uko vizuri but.
Lakini uona yule amfikii yule ambaye alikuja naye juzi.
Acha no. Ah, Mwarabu.
Wajuzi alikuwa
Mwarabu, Mwindi, Hindi, Msomali.
Mwarabu.
Yaani we sijawahi ona.
si Waarabu, nasikia Waarabu kwa Waarabu. Huu Mwarabu kwani?
Ah, Mwarabu nini huyu? Huyu si Mkamba huyu, lakini sasa yuko vizuri.
Nakwambia ndumba ndo mwisho wake.
Waona?
Wakamba hawa Wakamba ndumba ni lazima.
Waona? Haya mambo kwa eti hutaki ndumba yanachelewesha mambo ajue.
Ndumba first mimi.
Mimi ngoja nifanye hiyo ndumba. Akitoka leo mimi niko tayari, mimi nitaenda. Mwingine sura, mwingine tena wa kiuno. Hey.
Huko tuko na yeye sasa.
Mazee huu ni nyota yenye ako nayo.
Sasa hii pale ambapo ataenda pia sisi tunaenda.
Huu
Mm.
Ah, huyu si nyota.
ni nyota.
Atupeleke kwa mtaalamu pia sisi. Haizi enjoy peke yake.
Na hiyo ya mtaalamu hiyo yakakaa kweli.
Kwani kuna nini?
Namdai rent yangu ya miezi 6 huyu. Kila siku nikija ningoje mwezi ujao, mwezi ujao, mwezi ujao, mwezi ujao zake asifiki. Sasa leo nimekuja kumfukuza. Atoke kwa nyumba yangu nyumbani.
Ah, usimfanyie hivyo.
Tamlipia, mbona mtetee?
Hata kama sitamlipia lakini usimfanyie hivyo. Usimfanyie hivyo. Huyu kuna hali yapitia.
Hali gani?
Wewe angalia mwanzoni kote sasa alikuwa yakulipa vizuri tu. Mbona sasa hivi?
Ni changamoto tu.
Muelewe tu kama ni kama miezi 6 sasa atakulipa. Ni changamoto tu saizi chamkumba lakini atakulipa pesa. Mwenyewe ni rafiki yangu.
Kabla tarehe 10 nitakuwa nimekulipa.
Atakulipa pesa yako. Atakulipa.
Ni shughuli shughuli tu.
Shughuli kidogo ndo zimembana, lakini atakulipa pesa yako. Mwenyewe akae mkora huyu. Atakulipa pesa yako.
Sawa. Huo mwezi hiyo tarehe 10 yako ikifika na kama hujalipa pesa yangu, natoka kwa nyumba yangu, sawa?
Usijali dadangu, mimi si niko hapa. Huyu ni rafiki yangu nimekwambia. Huyu ni rafiki yangu. Kama atakulipa hiyo tarehe 10, wewe nifuate nitakulipa pesa yako. Huyu ni rafiki yangu sana. Toka mbali.
Sawa, si umesikia sasa?
Sawa.
Eh.
Na tabia ya kulipua lipua na kutetea uache.
Alafu bro, nataka baadaye tutaongea na wewe.
Sawa. Sawa, sawa.
Ongea naye, lazima tutaongea. Unajua pale nishamtetea pale kwa nani, kwa landlord nishamtetea.
Baadaye baadaye.
Nikamwambia wewe rafiki yangu, huyu rafiki yangu. Sasa najua kutoka pale lazima tutaongea naye.
Ndio ishaivana.
Ah, mimi mwanzo nataka huyu landlord tayari. Huyu awe wa kwanza.
Ah, acha uroho wewe.
Sasa ni uroho gani huu?
Ah.
Huyo mwachie huyu.
Mie ikingiliana wewe leo.
Unaona sasa unaongea maneno mazuri wewe.
Mwachie huyu, mwachie huyu.
Si ungeniachia tu ndugu yangu, kwani kuna shida gani?
Unajua sasa yeye washapatana. Wewe tulia.
Ah.
Tulia.
Basi haina mambo. Sawa, lakini huyu landlord ako vizuri.
Wewe tulia.
Landlord yuko vizuri. Mimi najua hapa nitaishi bure tu. Hapa. Ah, pita.
Vipi?
Bana sisi tumekwambia tutakuwa nataka kidogo tuongee. Ah, sasa umeona ndugu yetu.
Ndio.
Ah, sisi bana tulikuwa tuna maongezi kidogo na wewe bana.
Na simwache mbali nisindikize huyu mtu wangu alafu.
Ah, kitu yenyewe sio kitu kubwa, sio issue kubwa.
Asa. Sawa basi.
Waona sasa.
Ndio.
Ah, si kila siku pale tutakuona waingiza watoto wazuri wazuri, watoto wazuri wazuri. Sasa pia sisi tulikuwa tutasema pia sisi utusaidie, pia sisi tuwe tuingiza ingiza na sisi.
Oh, kama mnataka hamna shida, nitawapatia namba ya
Oh, namba ni namba ya nani?
Namba yako.
nitawapatia namba ya daktari.
Oh, ah,
Kwani daktari?
Wewe daktari.
wamaanisha mtaalamu.
Hivyo sasa.
Ehe, sasa hiyo ndio kitu nilikuwa nataka.
Mimi nilijua tu wewe huwezi sura hiyo.
Ah, angalia wewe tusaidie namba yake alafu tutaongea.
Hapana.
Sawa, haina shida.
Wewe rafiki yangu.
Leta leta niweke.
Eka eka.
Ah, mimi nitachukua kwa hapo.
Sawa, tuchukua kwa. Ah, sawa.
Sawa sawa, asante bana.
Haya, karibuni.
Ana gharama huyo ama bure?
Ah, bure tu.
Ah.
Nikusaidiana, mazee hii dunia mambo ni kusaidiana tu.
Sawa.
Haya.
Wewe.
Safi.
Wewe.
Si mtakuwa na wakati mwema.
Sawa.
Ah, asante asante. Hata napiga dawa.
Wewe tulia, mbona una haraka? Poa bro. Vipi bana? Mbona nifanye hivi?
Haya sasa.
Hata kama umenipa namba walai. Si hapa bana.
Mbona sasa mimi niko shughuli zangu, nini shida sasa?
Ai bana, walai imekuwa sana bana. Jana ulipita na mwingine. Juzi hivyo hivyo. Sai umekuja na dadangu. Nataka nikufanyie nini sasa wewe?
Sasa unataka tufanye aje sasa?
Hapana.
Ndio nikose kwenda kujipikia mipasi yangu juu ni dadako.
Ai hapana. Mimi sitaki, imekuwa too much. So, dadangu huyu, my sister. Na mimi mwenyewe nakujua na kuona usiku hapa unapita na watu.
Au we nani unaniharibia muda, mimi nafaa kuwa ndani napiga shughuli zangu.
Ai. Hapana, hii hapana we.
Sawa.
Hey, no!
We.